Bunge TV. Kwa jina naitwa Mark Owino, bunge secretary la wananchi Nakuru County as a whole. As a whole. As a whole. As a whole. Haya. Swali yangu ya kwanza kushukuru kwanza President William Samoei Ruto, uoga uliwacha nyumbani ukaenda Mount Kenya na hata saa hii bado huko huko. Nilikuwa naona kwamba watu wanakupenda au watu wanapiga tu mdomo na wanakupenda sana, kiwanja inajaa hivi hivi, yeah. So watu wataseme ati Ruto, watu wapendi Ruto. Ruto unapendwa sababu hiyo kiwanja ikijaa inajaa na wangapi? Hakuna Wajaluo huko, huko ni watu wa Mount Kenya. Sisi tuko huku. So endelea na kufanya vitu zako vilivyo. Mtu wenye ako na shida na wewe, mpe namba yako akupigie, mkutane na yeye State House, ununulie chai, maneno iishe. Juu hata mwenye anaongea hivyo, ukipewa kiongozi, kiongozi hawezi weza. Kiongozi kuongoza watu Kenya mzima si rahisi. Kwa hivyo siasa tuwache kando mpaka 2027. Vile vile President alisema usilete siasa ya 2027 na tuko 2025. Ngojea 2027 na ulete hiyo siasa, ndio sasa tutaendelea. Sisi tunakuunga. Ukifanya kitu mzuri tunakuunga. Juu hukukuwa muoga ukafika huko. Tulikuwa nafikiri unaweza zuia na ukasema kile kitu ambayo ilifanya Gachagua atolewe, na tukasikia wengine hata kama wanachukua opposite, lakini we ulishasema na tukasikia, na ni kweli mtu wakati aliingia na thorax. Na hapa Kenya tuko na wabunge ambayo imeandikwa na serikali na deputy president. Hata hapa bunge la wananchi tunakuwa na bunge la wananchi, bunge deputy. Deputy asiposikia president, sisi pia tuna impeach. Na sisi tuna impeach mpaka president kwa hii bunge letu. So kenye ulifanya kutoka kwa mitoni mpaka juu, tik. Hey, tik nyakapira ura. Sijui kusema na Kiswahili. Ya tatu, mimi nataka kusema hivi Mr. Rais. Nataka Rais, fanya kazi venye unafanya. Iko sawa kabisa. Mtu mwenye anaona ni vibaya, wacha hiyo mtu akupigie simu uulize shida ni nini? Anaona shida iko wapi? Iko sawa kabisa. Nikirudi kwa county, mimi sasa nimetoka kwa national, narudi kwa county. Hapa county ndio tuko na shida. Hapa county ndio tuko na shida, juu tuko na mama anaitwa Susan Kihika. Madam alienda sijui kusaidia nje. Mpaka saa hii madam hajarudi. Na wanasema ile assistant yake anasema ati kila kitu iko sawa. Saa hii kuna mchanga pale chini Mazembe inamwagwa na mvua ndio hii inajua. Na hiyo ndio njia yenye wananchi wa chini wanapita. Mnataka tupite mlima siku hizi mnajenga mlima kama tujui ama iko namna gani? Na I think these things hizi vitu zinafanyika sababu ya governor hayuko karibu. Na nataka nikuambie governor, hata mahali wewe huko, ambia hii mtu yako ya mkono. Juu hiyo ni mtu yako ya mkono. Huko chini Ronda, huko chini Mazembe, mnamwaga mchanga ambayo mnaweka mlima mlima. Sisi hatujui tutakuwa tunatembea lami na lami inaweka straight, na kama kwangu sio huko nitafanya nani namna gani? Mimi nasema hivi Madam Susan, kwa hao wa kabineti wako, wewe ndio bosi yao. Sitaki kusema chochote kuhusu mwingine, na ni wewe. Wewe ndio umeandika hao watu. Hiyo mchanga kuanzia leo tarehe 2 tunataka ifike tarehe 5 zimetandazwa zote. Communicate na mbunge na MCAs. Tunajua Kaptembwa Road hatuna MCA, hiyo nayo ni ukweli, hata kama ni Mjaluo, I'm very sorry to say that. But ni ukweli nasema kwamba hayuko nowadays. Tunataka hata kama kwa Mluya, hata kwa Mkisii, hata kwa Mkamba, hata kwa kabila gani, na kwa mtu ambaye anaweza fanya kazi. The same same to mbunge. Sisi hapa mbunge Arama najua Mali Waislamu wanakula vitu ndio anaweza pea ng'ombe mbili. Lakini kufanya kazi fanya ni hadi sasa hatufanye kazi, yeye anapeana ng'ombe mbili, pesa ya ng'ombe mbili unajua ni pesa ngapi? Ungeambia watu pale ile mchanga tandazwe. Na uko na authority ya kusema hivyo. Sisi watu wenye wako chini hapa tunaumia. Wewe unasikia mzuri sababu wewe uko na magari, ulisema sijui mtoto yako yuko sijui nje. Round hii najua unaenda kuretire whether you like or not. Unaenda na unaenda. Ukijaribu kusimama round hii utaita yule mama kuja kupigia kura, lakini sijui hiyo kura yako itafika wapi. Sijui itafika Nairobi. Saa hii tumechoka hapa Kaptembwa Ward, tumechoka. Maendeleo yenye tunaona kidogo umefanya na tuna appreciate hiyo kidogo juu naona ma light zingine na zingine sehemu zingine hakuna light, eh? CDF ulisema ulitoa, eh? Though mimi sijafikia mahali ya hiyo CDF, lakini niko karibu na karibia kukudai hiyo nini hiyo CDF, lakini hiyo CDF itapata kama umeenda nyumbani. Najua hiyo itapata kama umeenda nyumbani. Mwenye atakuwa anakalia hiyo kiti, jaribu kumkumbuka hao vijana wa hapa, usitoe nyumbani. Venye Arama alikuwa anatoa watu nyumbani akuje pia hapa. Vijana wako wanakosa kazi, Wahia wako hapa wamekosa kazi, eh? Na hakuna haja utoe watu wapi nyumbani akuje hapa, unaendea nyumba ya mwezi moja akifanya kazi kwa vijana, eh? Which was very bad. Ulitoa watu nyumbani na hiyo tulishajua. Saa hii mwenye atakuwa atoe watu hapa bunge, tuko na vijana 300,000 wapate kazi. Wasichana wako, wamama wenye wameweka wako hapa. Usitoe mtu nyumbani, mtu anastahili afanye kazi mahali anaishi. Mahali ushuru inatoa ndio mahali ufanye. Ni mimi siwezi enda Kisumu, eh? Mimi siwezi fanya kazi na naishi na Nakuru. Kwani mimi niko na chopa? Hata Kenya, hata nani, hata president hawezi kuwa anaishi Sugoi na anafanya kazi Nairobi. Lazima afanye tu kazi Nairobi na lale Nairobi, ushuru yake toke wapi? Nairobi. So it's the same as hiyo kitu ni kama inafanana na sisi. Mimi siwezi enda Kisumu. Mimi niko ni hapa hapa Nakuru ndio naongelea. Nataka nikwambie Madam Susan, hii kaunti yako umefanya, na tulikuwa tunakupea hii kitu, tunaona mama hapa na huruma. Na kumbe huruma uliwacha Nairobi na hapa ni Nakuru. Tulifanya vibaya. Tulifanya, hatukujua unaenda kushika mimba na unaenda kuzaa nje, ukwe urudi. Na hapa tuna maternity Bondeni, maternity. Wewe huwezi enda Bondeni maternity. Ama hii tulitengenezea watu wa chini. Ha? Tuko na Afra maternity. Eh? Maskini ndio anazaa hapo. Wewe naye ukitaka kusikia unataka kuzaa unaenda nje. Which is not good at all. Tunaona kwamba hiyo ni kama kuna kitu uko nayo. Hata kama uko na pesa, usituambie tuko na pesa ndio uende usalie, sisi ndio tuumie hapa. Ene, ya mwisho, si mimi sitaki kuongea mingi. Wa mwisho, hii maneno ya SHA. Hii maneno ya SHA. Hii maneno ya SHA watu wanasema ati oh, SHA haifanyi kazi, oh. Ninaunga sasa hii SHA. Mimi ninaunga. Mimi ninaunga. Hii SHA kitu cha kwanza inafanya kila mahali. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wachana na HNF yenye anafanya Nakuru peke yake. Hata uende nyumbani utatibiwa kwa nyumbani. Eh? Hiyo hata uende Mombasa inafanya. Eh. So ni ile tu system ndio bado inasumbua, lakini itakuja inform. So watu wasifikirie ati sasa SHA ifanyi, msipige president ati juu ya SHA. Huyo amebadilisha ikuwe kitu mzuri yenye nasaidia mwananchi wa chini. Hey, ya jameni, tufanye aje? Mtu mzuri tunapatikana aje? Eh? Huyo mtu ameleta SHA ni mzuri sana 100% tick. Mimi sina mengi la kusema. Mr. President, fanya kazi. Susan Kihika ndio aende nyumbani kwa sababu hayuko na hataki kujua. Mimi sina mengi la kusema. Asanteni sana.
Wanaona vichwa kali bwana.
Kwa majina ni Agoro Sura Mbaya, Raila Amolo Odinga TV.
Tibi.
Nilisikia naanza na Salasya. Nilisikia Salasya analia ati Wajaluo wamempiga. Salasya bwana, hukupigwa na Wajaluo.
Alipanguzwa.
Ulipigwa na Wakenya.
Hey.
Kwa sababu kuguza Raila ni kama kuguza kidonda.
Baba. Yeah.
Huyo ni Agwambo Taya, Agwambo Bo Tirim, Agwambo Kidio Kuburi.
Tibi.
Point number 1.
Hey.
Raila Amolo Odinga tulikulilia kwa hii bunge.
Kumalie.
Kasema SHA ifanye. SHA inafanya. Mimi mwenyewe nimeshuhudia na sura yangu hii mbaya. Sasa nataka tuseme hivi. Juzi Nasikia mtu akitoa tu ustupidity wake, hata kama sijasoma, anatusi Raila ati Raila aende atairiwe. Kumbafu wewe,
Shame on you.
kumbafu wewe.
Yeye atairiwe ma.
Wewe mwenye umetairiwa umesaidia Kenya na nini?
Muulize.
Raila ni kiongozi, Raila ni baba, Raila ni mwana Amina. Huwezi kaa kwa media unaenda kutukana Raila ati sijui ni nyofu. Ujinga wewe, kumbafu wewe. Wacha niwaambie, Salasya hakupigwa na Wajaluo. Salasya alipanguzwa na Wakenya. Na kama angetaka kupigwa angekuja kwa game yetu ya juzi yenye tulikuwa Nairobi ya Gor Mahia na FC, aone sasa vile vita inatandikwa.
Angegeuza mpira.
Unatoka huko unakuja kuongeleza mtu vibaya na Raila ndiye amefanya huko mahali penye huko. Hata huna adabu, shame on you Salasya.
Hana adabu.
Unafaa uheshimu baba na unafaa uheshimu Raila.
Mungu wa pili.
Na mimi Kenya najua muache propaganda yenye mnadanganya ati Raila atakuja kusema ati Ruto tosha 2027. Mtoe akili yenu hapo. Baba ni mtu mwenye anakuwaga na mpango yake. Tunajua kwamba baba saa hizi mpango yake yeye mwenyewe na Mungu wake ndio wanajua. Mwache kuwekea Raila propaganda zenye haziko kwa akili yake. Nikiendelea, kuna jambo nataka niseme hapa. Hii mambo ya maskari kwenda Haiti na wanauliwa mabibi zao, watoto wanabaki mayajani. Ni mayajani ama mayatima?
Mayatima.
Watoto wanabaki mayajani. Watoto wanabaki mayatima.
Hey, waambie.
Wanawake wao wanabaki
Manyani.
mayajani.
Hey.
Hatutaki hiyo maneno. Chukua polisi wetu urudishe Kenya, tukae nao. Sisi hatutaki watoto wa polisi wabaki mayajani, mayatima, kwa sababu hii Kenya sisi tuliishi maisha ya upendo.
Hey.
Hiyo maisha ya sarbasir, hiyo ya kukimbizana huko na huko, sisi hatutaki.
Hey.
Hakuna vile unaweza chukua polisi unapeleka huko nje, wanauliwa, watoto wao wanabaki mayatima, alafu unasema ati wako kazi. Nikisema jambo ingine ambayo ninakaribia kumaliza, nasikia mkisema ati Gaucho ndio alipanga Salasya apigwe. Bwana Gaucho ni mtu nimekaa na yeye Nairobi. Gaucho ni mtu mwenye ukipea tu Salasya moja kwa moja ni ndondi. Gaucho hawezi fanya ujinga kama hiyo. Na muache kuharibu jina ya Gaucho juu sasa mko na wivu kwa sababu Gaucho saa hizi ameshikiliwa mkono na baba, unasema ati Gaucho ametumwa. Gaucho hakutumwa. Ninasema waziwazi kwa media saa hii,
Hey.
kwa sababu nyinyi mnaeneza propaganda ati Gaucho ndio alipanga kazi ili Salasya apigwe. Hakuna kitu yenye Gaucho alipanga. Mimi Kenya nataka niwaambie Wakenya, muheshimu Raila Amolo Odinga. Baba mwenyewe aliongea akasema kulikuwa na simba yenye ilikuwa na meno na makucha, na hiyo simba saa hii imetolewa meno na makucha, simba imebaki kibogoyo. Kitambo hata tungeongea hapa vile tunaongea, ilikuwa mkiongea mnashikwa, mkiongea mnapigwa. Saa hizi tunaongea kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, na niko na haki ya kwamba baba hajauza nchi yetu. Wewe unalia usiku na mchana, Raila ameuza nchi. Badala uende ufanye kazi upate pesa ukule, wewe unalia. Raila Amolo Odinga hawezi kubali nchi yetu ichomeke.
Hey.
Baba hawezi kubali nchi yetu ichomeke. Agwambo, Mwangi, Odinga, Power!
Baba. Wawi. Hey. Bawa. Hey.
Mano koro serikali wuoyo.
Mwana tena nina.
Raila kama intiere.
Hey.
Awacho gi dholuo jakom.
Umalie.
We luor. Wan wan kodi. Usiogope. Sisi kama watu wako tuko nyuma yako.
Agwambo Raila Amolo Odinga, baba serikali chini piny, usiogope, kaa hapo. Wanasema tumeenda ukaungana na serikali, kaa hapo. Hakuna siku yenye sisi tutatoka tuende maandamano.
Nyonya yeye.
Hatutaenda maandamano, Raila amekataa.
Maandamano eh.
Sisi hatutaenda maandamano, Raila amekataa. Kuna maandamano tutafanya.
Onge maandamano.
Agwambo power, Odinga power.
Wawa. Wawa.
Koro saa hizi ujue, ukatae ukubali, ulie.
Wajini baba.
Raila anafanya kazi na Ruto na hatuendi maandamano. Agwambo power.
Wawa.
Raila fanya na Ruto. Amina.
Hey.
Nikimalizia mwisho, ma MCAs ambao umesimama, mkuwe na heshima, mwache madharau ndogo ndogo. Nikimalizia, hii bunge ni letu na lazima tulinde hii bunge yetu. Mubarikiwe sana. Naongea ya mwisho na ninaomba hii ya mwisho iende itrend, yani ya media itrend. Sasa ukitaka gari yako iundwe hii sasa, nauza sera, hata Ruto anauza sera bwana. Ukitaka gari yako itengenezwe, nataka uone jamaa anaitwa Njoroge Engineer, rafiki ya Raila Amolo Odinga hapa KIE, Kikuyu moja anaitwa Njoroge. Gari itashikwa vizuri engine mpaka usikie gari iko sawa. Bunge power. Asanteni sana, mubarikiwe.
Haya, tunaanza. Bunge power.
Tusijaribu kuingia hiyo that side.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Biba.
Kimi.
Kwa majina ni Sylvia, mkaaji wa Nakuru County. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Amenipa pumzi, ameniamsha, nimeona tarehe 2, si kwa nguvu wangu bali ni uwezo wake. Ajenda yangu la kwanza, nataka niongee kuhusu watu wa mlima. Tunataka kila kitu iende taratibu na iende kwa ukweli. Ruto asikuje mlima kudanganya watu wa mlima. Amepanga, amepangua, ametenga mapesa hapo. Hizo mabilioni anatenga, mahospitali hakuna dawa, madaktari hajalipa, walimu hawajalipwa. Anazunguka nini? Sisi tunataka Rais Ruto azunguke kama kampeni imefika, tukimrudisha nyumbani. Saa hii anaenda mlima kufanya nini? Nini kitu kizuri ambayo Ruto atatengeneza kwa mlima? Watu wa mlima msipojiangalia, msipotumia akili zenu, ati mnakuja kudanganywa huko, sauri yenu. Jana tuliona kama mumetoka, na tunajua hao si watu wa mlima wote. Hao ni watu walinunuliwa kila counties na magari limwaga watu mlima huko. Mtu wa mlima hawezi toka kwenda kwa serikali ya Samuel Ruto. Samuel Ruto muongo, mfisaji, kila kitu yake hakuna mpangilio ambayo ako nayo. Saa hii mnatuambia, jana tunaona watu, hata niliona watu wenye wametoka Busia ambao ninawajua. Wewe mtu wa Busia unaonekana kwa screen, ulifika mlima kufanya nini kama si pesa? Kama si pesa ndio ulipewa, ndio upande gari uende kwa mlima. Wacha tukuambie, maliza mlima na ukirudi ubaki kwa hiyo barabara ya mlima. Juu nyinyi ndio hamtaki kuambia Ruto ukweli, Ruto ajue mahali kosa yake iko. Munajaa magari munaenda kudanganya ati watu wa mlima wametoka. Watu wa mlima wametoka wapi? Mtu wa Siaya niliona hapo. Unangojea Ruto kwako huko kwenyu, si ati unaenda kwa mlima. Hiyo pesa alikuwa anawanunua nayo, hizo magari alikuwa anatoa inabeba watu, si atoe pesa wananchi wapate vile wanajisaidia. Kazi hakuna Kenya, ni kutembea, ni kuzurura kuzurura. We Samuel Ruto, kaa mtu mzuri, kaa mtu mzuri. Ulisema unatengeneza mabarabara, unatengeneza mahospitali, unatengeneza. Tunataka kila kitu ambayo umeahidi mlima ufanye. Juu tayari ulishaambiwa kila kitu ambayo iko huko Muigai wa Kenyatta ndiye alitengeneza, na hujamalizia. Malizia hizo kazi, na usiseme wewe ndio umetengeneza, umemalizia. Nimetoka kwa Ruto juu tumeongea na Ruto, we tumechoka.
Nataka niongee na nyinyi wa Western. Waluya mwache kusema Wajaluo walipiga Salasya. Salasya hakuna Mjaluo mwenye alipiga Salasya. We mwenye unajua Salasya alipigwa na Wajaluo, kwa nini uende utoe hao Wajaluo ni uwapeleke waende waseme kwa nini walichapa Salasya? Wewe mwenye unasema fulani Mjaluo ndiye alipiga Salasya, wewe ndio ulikuwa hapo na ukitengeneza hiyo vile mwenda mpige Salasya. Na Salasya, wacha tukuambie, tulikuwa tunakupenda na tumepata kama we pia ni kama uko na utoto. Ukiongea kwa baba hapo bado hujapigwa, ulipanguzwa tu. Wachana na baba anyonye Ruto, akipenda anyonye kila mahali anataka kunyonya kwa mwili ya Ruto, lakini usiseme ati Raila sijui nini nini. Raila si mjinga mwenye aliingia kwa Ruto. Na Raila hata we kama uliingia hapo, fanyia Wakenya kazi. Ruto awache kubeba utoto, we si mtoto. Unatolewa Kenya, unatumwa. Kwani we ni mtu wa kutuma? Raila, wewe ni mtu wa Ruto kutuma mahali. Wakati unaenda kutengeneza nchi ingine na kwako kunaharibika, si mtengeneze Kenya kwanza? Unaacha kwako ni kubaya. Mumetoa maaskari, watoto wa watu wanauliwa. Hiyo ndio ajenda ungeambia Ruto. Ruto, ajenda yangu ya kwanza tuungane na wewe. Waaskari wote ulipeleka Haiti warudi Kenya, ndio tungejua umeenda kutufanyia kazi, si kuenda kupanua tumbo wewe pia. Ajenda la pili ungeambia Ruto, nasikia watu wanasema SHA inafanya. SHA inafanya kwa watu wengine, watu wengine bado SHA imetuacha nyuma. Hapo ndio ungekaa chini na Ruto umwambie Ruto, ajenda yangu ya pili ni maneno ya SHA. Kama yezi fanya toa SHA juu sisi hatujui ni umbwa gani nafukuzwa. Ajenda la tatu ambao ungekaa na Ruto chini umwambie Ruto, tengeneza nchi, uchumi ipunguke, teremusha kila kitu Kenya, ndio tufanye na wewe kazi. Hapo tungejua babu umeenda kazi, lakini Ruto anakutoa hapa, anakutuma ati unaenda kuongea. Wakati alikosa ulikuwa na yeye kwa hiyo kosa yake, ama huyo pia ni msaliti kama Ruto? Ndio maana Ruto alikudanganya uende. Jiangalie hapo. Nimetoka hapo, nataka niongee kaunti yetu ya Nakuru. Saa hii mvua inanyesha. Samuel Arama, tuliona kazi mumeanza kufanya. Wenye wanafanya hizo makazi pia tukiwaangalia sura zingine hatuwajui. Hii Nakuru County, kwa nini kama watu wa Ronda hawawezi fanya kazi Ronda na watu wa Kaptembwa wafanye kazi Kaptembwa? Watu wa mali unaishi London wafanye kazi London, watu wa Shabab wafanye kazi Shabab. Munabeba watu mahali mnajua mahali mnawatoa mnawapeleka kazi. Waronda naye wanafanya kazi wapi? Watu wa Ronda wanafanya kazi wapi? Hapo muangalie, tunataka tuone sura ya watu wa Ronda wakichimba mitaro za Ronda. Tunataka tuone watu wa Kaptembwa, na iwe kabila yote, si ati Mkisii. Ubaguzi muachane nayo, ukabila muachane nayo. Hii nchi ni moja na sisi wote ni jamii moja. Kwa nini Mkisii ndiye anafanya kazi, Mkikuyu yuko, Mjaluo yuko, Mluya yuko? Kwani hao naye ndio hawataki kazi? Hapo kuanzia MCA mpaka juu. Gavana siwezi uliza huyu alee watoto wake mpaka siku ile ataona. Na 2027 mama, tuko na wewe. Kama huwezi tufanyia kazi ati wewe unalea watoto, na hapa hata Medi iko, hata Masimission iko, Evans iko, Vale iko, unaweza enda hapo na unajifungua. Wanatuambia unakaa Amerika mpaka miezi 6 urudi na kura ya Amerika, lakini ukitarajia ya Nakuru County hapo hakuna.
Hakuna.
Tutakupeleka na kazi ambayo umetufanyia, tutakupeleka vile umetembea na wamama, tutakupeleka vile umeandaa vijana.
Lakini kama hakuna dadangu hapo, wewe kaa Amerika vile umeenda, ni ukule mshahara yako polepole na 77 billion pia weka. Tunawajua vizuri, hakuna kazi mnatufanyia Nakuru. Nimetoka hapo, nataka niongee na hospitali ingine hapa. Hiyo hospitali sijui tunataka tusaidiane nao waje. Hospitali ya Ronda, hata kama Ruto aliwaletea SHA, hatujui ni umbwa nyeusi, hatujui ni umbwa nyekundu, ndio wao wanafukuza SHA. Mtibu watu. Mtu akikuja SHA imekataa kufanya kazi, we mshughulikie aende, atarudi kutafuta SHA. We unamkazia ati hana SHA, arudi kwa nyumba. Mtu anaugua, mtu asikii poa, eh? Ati hawezi tibiwa. Mnataka aje madaktari za Ronda? Simu muliletewa ya touch, badala mfanye kazi mko kwa simu. Akili yenu inafanya. Mshahara naye wakikosa kuwapea mshahara mnalia, tunapiga kelele mshahara mshahara. Hakuna mtu mwenye atapiga kelele kuhusu mshahara ya madaktari wa Ronda. Hakuna. Juu hakuna kazi ambayo mnatufanyia.
Anagwero bika weri ngano gwa media. Bika.
Nataka kuongea ajenda langu la mwisho. Wewe kiongozi yoyote, wewe kiongozi yoyote ambao unaweza fanyia Nakuru County kazi, jitokelezee na tuone vile utatupeleka kwa ground na tusimame na wewe juu viongozi ambao tuko nao hakuna kazi wanafanya. Ukijua utafanya kazi vizuri kwa ground yetu ya Nakuru County, sana sana Nakuru West, mujitokelezee na mujitokelezee mapema. Na ukitaka kutokelezea masaa ikiisha, ati unakuja kutudanganya na 50 bob, hakuna mali tutaenda na wewe. Afadhali mashetani ambao tuko nao tumewazoea, tuwarudishe na watufanyie kazi.
Abro tho pore.
Ndio sijui naweza fanya aje ndio nini sikuwe na kelele mingi.
Nyis joka rabolo go gidhi
Thank you. Kwa majina naitwa Mr. Nyando, the leader of Bunge la Wananchi. Mimi nataka niseme hivi. Jana tuliona William Ruto amekaribishwa Central. Kumaanisha hawa watu wa Central walikuwa wamekaa njaa mbaya zaidi. Walisikia Ruto anaenda pale, wanaenda kupewa minji na michele. Walikimbia mbio mingi sana. Walijaa. Bwana, kukaa kwa position si kitu rahisi. Wamejaribu tu 2 months. Na njaa yenye imewapiga huko Central, minji ilikuwa hakuna, nini michele ilikuwa hakuna. Vile walisikia tu Ruto anaenda huko, wote walijaa kwa uwanja, wanataka minji na michele.
Hey.
Ruto nakwambia, ukitaka kushika hawa watu wa Central, peleka minji na michele huko kila siku. Hao watu hawatatoka kwa debe yako, hawatatoka kwa debe yako hata siku moja. Minji na michele, minji na michele na viazi pia unahakikisha umepeleka hapo kama gunia 20 kila siku. Hapo utakuwa umewasika. Maana Gachagua anataka kuwaweka tu na midomo mingi na njaa.
Gachagua.
Gachagua anataka kuongea tu takataka na njaa, ameweka nao watu.
Gachagua.
Sasa Gachagua saizi juu kubali, Ruto ndo still kingpin ya Mount Kenya.
Hebu rudia.
William Ruto ndo still a kingpin of Mount Kenya.
William.
Hey. Sasa hawa mimi naona watu wenye wanataka kutoa Ruto. Mtu kama Eugene. Eugene mwenyewe amefurisa tumbo, hana hata kitu ya maana ya kuambia wananchi. Eti hao ndo wanataka kupanga kutoa Ruto. Jameni, mimi nawaambia mjipange bwana. Kutoa William Ruto hapo si kitu rahisi. Na Ruto sisi kama Wajaluo, usifikirie sisi tutakubali utuchezee akili. Sisi tunataka viti zote za ministers hapa Kenya. Tunataka viti zote.
We baba.
Sababu sisi ndo tumesikilia serikali yako.
We baba.
Sisi ndo tumesikilia serikali yako.
Tunataka kiti mpaka ya prime minister. Tunataka kiti yote, si ya baba. Tunataka kiviti zote za ministers zote. Hiyo kama ni 22, tunataka kufukuze hao Wakikuyu wote, tunataka Wajaluo hapo ndani. Sababu hao watu tumeona wanajipenda sana. Sasa vile wanajipenda, tunataka kuwaonyesha vumbi. Na Ruto anahitaji tu Wajaluo nyuma yake peke yake.
Akwamba mpaka kazi.
Baba, wewe tunataka kama unapenda Wajaluo, tunataka ministers zote, kama ni kidogo ikuwe 15. Without that we are ready to walk out of that government.
Yes.
Kama sio hivyo, sisi tuko tayari kuondoka kwa hiyo government. Because hatuwezi kuwa tumeshikilia punda yenye ilikuwa imeanguka tukainua, na sasa watu wengine pia wanakuja kukula. Ndio maana mimi nasema hivi, Ruto ukienda Central peleka minji na michele, lakini maendeleo iende Kisumu yote.
Kabisa. Ndio.
Hey.
Kisumu.
Central peleka minji na michele. Kisumu peleka maendeleo yote mpaka Central Bank tunataka huku Kisumu.
Kisumu.
Central Bank yote. Ndio sisi kama jamii ya Wajaluo tu support William Ruto. Tunataka Central Bank iende Kisumu.
Kisumu.
Tunataka Equity Bank iende Kisumu.
Kisumu.
Tunataka KCB yote mzima iende Kisumu.
Kisumu Guomo.
Kila kitu iende Kisumu.
Raila.
Ndio sasa tu support William Ruto 2027. La sivyo sisi kama Wajaluo tufuatangi mtu blindly. Sisi pale huwezi kuja utudanganye na michele wala nini wala nini. Because hizo vitu tuko nazo.
One go.
Kitu yenye tumekosa tu ni uongozi. Sisi kama jamii ya Wajaluo tuko na kila kitu. Ndio maana hata sisi huwa tutesekangi. Unaona? Lakini ukitaka sisi tukusupport, tunataka Central Bank mzima na tunataka governor wa Central Bank akuwe Otieno. Hey.
Hey.
Tunataka governor wa Central Bank akuwe Otieno.
Otieno.
Otieno Mjaluo Otieno.
Otieno Jaluo.
Lakini kama si hivyo, wewe jipange tu 2027 home.
Mapema.
Kama si hivyo, tunataka kukuwatch hii miaka mbili yenye imebaki hii, kama Otieno atakuwa governor wa Central Bank.
Hey. Hey.
Thank you.
Aiye.
Otieno atakuwa
Bwana wigi gwile wach nuo. Nyando bichung ka ok koro
ng'ani iluongo ni Ng'or koso iluonge ni ng'a? Ah, mano ok wach.
Ikon Raila power.
Asante sana Bunge Power, Bunge TV.
Power. Hiri.
Asante sana. Ni miaka mingi ama miezi kadhaa kaa tujaonekana na tujatetea watu wetu wa Nakuru County na Kenya mzima. Mimi sitaanza na juu, nataka nianze na Nakuru County. Nakuru County tuko na viongozi, alafu nasikia deputy anaongea kuhusu maendeleo yenye naletwa Nakuru County. Sasa nashindwa, maendeleo ni mchanga yenye namwagwa hapa Ronda na Kaptembwa. Maendeleo ya Nakuru, my friend, wewe si governor, wewe umeshikilia, ambapo hata meeting yote ya maendeleo ya governors hakuna siku nyuma ya attend tangu Madam Susan Kihika atoke Nakuru County, na ndio tunalia hapa Nakuru, unatuambia kasi inaenda nywe Afra. Sahi wewe deputy umefunga sungura huko, ulihamisha sungura gemu. Wewe kama deputy governor wa hapa Nakuru umechukua sungura umefunga hapa nini Afra. Hata saa hii hakuna pesa yoyote yenye naingia ya sports yenye naweza chukua kama watu wa Nakuru County. Sasa tunasema hivi, wewe na Madam Susan Kihika kazi imewashinda. 2027 msingoje watu wakuje, nyinyi endeni tu nyumbani sababu kama hii ndio kazi yenye mnaweza fanyia watu wa Nakuru County, ya wengine wanaenda kusaa nje, mwingine anasema ati kazi inaendelea.
Home.
Kazi ya kuendelea ni kukaa ofisi na warembo, alafu natuambia kazi inaendelea. Kazi gani? Hapa chini ukiangalia, nikiingia hapa Rama, watoto wenye wanasoma Nakuru West, mvua ikinyesha itabidi wazurure. Mbona mtengeneze bridge hapa chini, watoto wapite huku badala ya kuzunguka mpaka huko? Ni kitu ya uchungu, na sahii mvua inanyesha, na nasikia gava inamwambia watu watoke, ati mahali mvua inaweza, maji inaweza kukupeleka uende mlima. Mlima huko mmejenga nyumba mlima, ama nyumba yenye mmejenga mlima ni ya wadosi. Sisi kama wananchi wa chini hatuwezi manage bwana. Kama kuna nyumba mnataka kujenga affordable houses, hamisheni, na mkijua ni affordable houses kwa wale ambao hawajiwezi, si affordable houses yenye mnajenga huku chini ya matajiri.
Saa hii tunataka mjenge affordable houses yenye watu wenye wajiwezi wanaweza ishi wakati wa mvua, sababu hapa Nakuru MCA wenye tuko nao wote, mtu ni MCA Nakuru anaishi Nairobi, mtu ni MP Nakuru anaishi Nairobi. Sasa tunashindwa hao viongozi, tunawapigia kura, wakishapita tumewaajiri hawa jamaa, wanaenda wanakaisha nini huko Nairobi, wanatuacha hapa Nakuru, hata shida zetu hakuna siku yenye hao jamaa wanasikiza. Nikitoka huko naenda hii kitu inaitwa Mlima Kenya. Niliona Mr. William Samoei Ruto alifika huko na Rigathi Gachagua alisema mtakubali akanyage, alikanyaga. Sasa Mr. William Samoei Ruto, ninakuambia hivi, venye ulikanyaga hapo, hao watu ndio walikupigia kura, na this time round wakisema watakutoa, tumia ile ukora yenye ulinyang'anya naye Raila wanyang'anye, na utangazo na ile result ya Chebukati, urudi tena hapo, sababu hao watu ikifika hii SHA hao ndio wameregister, population yao ya kuregistration imekuwa high.
Urudi hapo.
Tukirudi tena hapa chini, juzi walikukaribisha na leo bado uko hapo. Sasa tunashindwa. Mkenya yoyote mwenye anaambiwa William Samoei Ruto ni mbaya, ni wewe ndio unajua William Samoei Ruto ni mbaya. Hao watu wanapinga leo, kesho wanakubali. Sasa tunasema hivi, ukitoka huko Ruto ufike hapa Nakuru pia ututembelee, sababu tumeona watu wa mlima wale wenye wanapiga nduru, na watu wa mlima ninawaambia hivi, mwenye anaharibu kila kitu pale mlima ni Mr. Anaitwa nani huyu?
Gachagua.
Mr. Gachagua.
Gachagua.
Huyu ndiye anaharibu kila kitu, siasa yake ni mbaya. Na in fact Ruto ukitoka na huyu mtu hapo umuulize anaweza fanya kazi gani, sababu alisema hata bunduki akichukua ako sawa. Kama utampeleka Haiti urudishe polisi yeye afanye hiyo kazi ya Haiti ni sawa, peleke Haiti. Kama ni itamshinda hapo, mrudishe hapa akue ndio hapa Molo. Ati watu kama hao ndio wanamwambia Raila aende aungane nao. Kwani Raila ni wasimu? Raila aende aungane na wasimu wawili.
Baba usiende.
Raila kaa hapo, na ukikaa hapo saa hii na umri yenye uko nayo, Ruto hafai kukutuma fua.
Baba kaa hapo.
Ati anakutuma wewe ndio unaenda Somalia, sijui Sudan.
Baba analeta amani.
Wewe tunajua hata ukiwa unaleta amani pale. Mwambia Ruto uchumi ya Kenya ni mbaya, atengeneze uchumi. Kitu ingine Ruto, area zote yenye Ruto anaenda apeleke maendeleo.
Sikupanga.
Na wale ambao wanasema ati Ruto alinunua watu kutoka mlima, sasa nashindwa alinunua watu na pesa ngapi?
Hiyo ni uongo.
Ni kweli.
Hiyo ni uongo.
Sababu sisi tunajua hakuna Mjaluo anaweza toka huku aende mlima Kenya, hiyo ni uongo.
Uongo hiyo.
So saa hii na Ruto kama uko na pesa kulingana na venye Wakenya wengine wanasema umenunua watu, si ni kununua wa mlima wote, ukae na ufukuza hao watu wote katika government wakao opposition.
Nunua yote. Kaa nayo.
Wakikaa miaka hizo zenye nakuja wataruvika, watasikia uchungu yenye watu wengine walikuwa wanasikia.
Yenye baba Raila Amolo Odinga alisikia Guamo.
Hawajateseka hata miaka 2 na wanapiga nduru. Ni miezi karibu miezi 2 na wanapiga kelele sababu baba ameingia hapa. Baba saa hii weka watu wote.
Baba weka wote mpaka mimi.
Zile pesa yenye nauza hata Mugoka saa hii Mugoka wakiuza tax zote inalala Homa Bay.
Weka hapo. Lale Homa Bay.
Hii ndio kitu tunataka, sababu hao watu wameishi kutubeba ufala. Na mwenye anaangalia hii kitu nzuri. Saa hii tunataka Ruto ukitoka hapo hii kiti yako iende Nyanza ama Western. Ndio tujue hata na sisi tukae hapo bwana. Hatutakuwa sisi ndio tunakuwa maandamano.
Tuendi maandamano.
Wenye walisema Ruto akifika pale mlima itakuwa kubaya.
Tuendi maandamano.
Wale ni waoga. Sasa kubaya wenye wanaamka asubuhi na pombe watakimbiza Ruto saa ngapi? Ingekuwa kitu kama tuseme Kondele, ingekuwa kubaya. But hapa sisi hatutaki kutajiwa mlima yenye haina eni.
Hata baba amejenga kwa mlima.
Sisi tuko na Migingo, samaki imezingira, hata Museveni anatuhangaisha. Na Suluhu sahii ameingia anataka samaki. Tunashindwa saa ngapi wale Waislamu?
Raila.
Bwana, tufanye hivi. Sisi kama Wakenya tunataka kiongozi ambaye anaunganisha Wakenya ambaye ni William Samoei Ruto. Pesa zote yenye ilikuwa inaibwa Ruto analeta, anarudisha.
Ruto Raila Amina.
Na saa hii tunataka hivi, si kama Wakenya. Ruto alienda pande ile ingine kuleta hii kiti.
Wacha Ruto alete. Sasa hii nilikuwa nasikia Babu Owino na Ndindi Nyoro wameanza party ambaye si mbaya, ni mzuri. Babu, kama umeona hiyo party ndio uta succeed, endelea nayo.
Kaa hapo.
Ndindi Nyoro, mimi hata nilikuambia kitambo utang'olewa, ukaona ni matani. Saa hii umeambiwa toroka. So hapa hizi vitu yenye mnatolewa ni position yetu ambayo inastahili Wajaluo wote na Waluya na watu kutoka Masai Mara, uhakikishe uweke hao hadi Waislamu wote hapo baba, wagawe kila mmoja chukue yake.
Wamepanga kazi.
Si mtu akipewa nafasi ya kuleta watu analeta Kikuyu yote, kwani hao ndio wako na tumbo? Saa hii Wakenya mnafaa mjue Wakikuyu wanatumia hizi tribes zingine vibaya. Walisema hata Ruto akienda hata hiyo mkutano wake hawatafika, na walijaa. Na tena Ruto alikula huko, analala huko, leo bado atakuwa huko.
Walijaa. Na atakuwa huko.
Okay, nikimaliza ni hivi. Nilisikia huyu kijana wetu ambaye anaitwa Peter Salasya ako na jina kama yangu.
Na amepigwa. Na amepigwa.
Sasa Salasya hakupigwa na watu wenye watu wanafikiria ati Wajaluo.
Salasya alipanguzwa
Ile siku mjue Salasya wenye walikuwa pale, hadi watu wa Gabon walikuwa na Raila alikuwa anagombania hii kiti ya AU, alikosa.
mpaka Brazil.
Wale watu pia bado walikuwa na uchungu.
Walipanguza Salasya.
Na wewe unajipeleka pale ukipiga kifua ukisema ati Raila sijui arudi Bondo. Ni wale watu wa Gabon walikupea kofi, ile uchungu yenye wako naye katika AU pale, kukosa kwake baba ndio pale walikupunga. In fact Wakenya wangekupiga ama Wajaluo, saa hii ungekuwa mchari. Uko hai na unasema Wajaluo. Bwana, unajua Wajaluo venye wanatandika mtu.
Wewe ulipanguzwa.
So tuweke siasa ya upusi. Wewe kama ni kiongozi Salasya, na tunakupenda wewe, ni kijana mdogo unafanya kazi venye tunaona, lakini kitu yenye nafaa uheshimu, ukiona ni kama kitu ingine yenye ukiona ama ni suruali ya mzazi ukiona pale huwezi toa, ni Raila Amolo Odinga.
Heshimu baba. Amolo Odinga.
Huu mtu hata kutaja jina yake inafaa unataja na heshima. Juu baba ndio inatuma hata wewe kama Salasya unaweza ongea juu hata party yenye uliingia naye iliuzwa, alafu unakuja hapa kupiga nduru.
Unaweza ongea
Sasa tujui utasimama na party gani tena. My friend, kuja ODM na ukuwe na adabu. So tukimaliza, MCA wa Kivumbini, nasikia sijui Kivumbini, sijui vumbi ni huko ni mingi. Wewe kama kiongozi na unaongoza wengine, na wewe ukimaliza hapo utaongozwa. Unatengeneza goons wanaenda kuvuruga mama amepata matanga, anavurugwa hadi pesa yenye watu walikuwa wanachanga pale uliepa naye na goons yako. Sasa tunashindwa kiongozi kama huyu 2027 bado utasimama pale, inaitwa aje, Kivumbini sijui nini, kusimama tena unataka kiti, tunashindwa utarudishwa ama utaenda nyumbani. Hizi ndio vitu yenye mna create nyinyi viongozi wetu, ndio inatuma mtarudi mashamba. So tunakemea tabia kama hizo, na tunamwambia Murkomen, ulikuja Nakuru, Nakuru security ni mbaya, na sikupata nafasi hiyo siku nikuambie ana kwa ana, uso kwa uso. Ndio maana nasema hizi vitu leo hapa.
mundu kwa mundu.
So ujue security hapa Nakuru ni mbaya. Swali yenye tunauliza, samaki yenye iko hapa hii mto ya Nakuru ni important kuliko uhai ya binadamu yetu, wa vijana wetu. Na ndio maana tunataka hivi, wewe kama Murkomen, nafasi ya kuajiri vijana ikipatikana, kitu ya kwanza uangalie kaunti ya Nakuru, vijana waajiriwe, wapate kazi, wafanye kazi, sababu hii ndio inatuma vijana wetu wanauliwa na hao makatels. Tunaajiri watu tunafikiria ni polisi, kumbe ni wakora, wanaua binadamu. Wameanza kulinda wanyama, wamerudi wanaua binadamu. Samaki mbili hapa wanasumbua watu na samaki mbili. Umumeua kijana wetu. So tunasema hivi, mtu kama saa hii tunasikia ati oh, kuna viongozi ambao wanataka kusimama ati bwana opposition, mkuwe opposition mkiwa strong. Msiseme nyinyi ni opposition na vitu yenye inaendelea katika nchi yetu bado ni mbaya.
Gas moja yuko chini ya kitanda. Position inataka Raila Amolo Odinga baba Gwambo.
So tunataka wale viongozi ambayo wanajua Saa hii hata Wajaluo ukiona wametoka barabara, tutaki tear gas, tunataka bomb. Sababu tear gas tumeshinda na nguvu. Tear gas haiwezi kuturudisha nyumbani. Bomb tutaingia ndani mpaka ndani. So Mr. William Samoei Ruto, wewe kama unakaa zidi kukaa.
Kaa hapo, kaa hapo,
Zidi kukaa zaidi.
usitoke,
Sababu hao watu ndio walikuchagua, hata wale viongozi wengine walisema walikuchagua, na kama wanataka kutoa wafuate tu protocol, wafuate procedure ili uende nyumbani, si ati kusema Ruto must go.
wakutoe wenyewe. Ruto, kaa hapo,
Anaenda analenda ulete dada yako akae. So tunataka tu mwenye anajua, tungoje 2027 ikifika, pigia huu mtu wetu, mtu wenye mnataka. Msipochunga Ruto atatangazwa na ile result ya Chebukati na arudi tena kae hapo.
wacha vile mnasema asubuhi mapema.
Asanteni sana, asante sana. Kwa majina ni Kaluma Jakababu mwenyewe wanao. Tumemalizana na hii shughuli.
Sawa, asante. Mi kwa majina naitwa Nancy Mbai na tuko hii kaunti ya Nakuru kwa hapa Shaba Manyatta. Ninashukuru. Nataka kuambia wenzetu ambao wako nchi za nje, wana citizen wetu, tunawashukuru tu kwenye mwiko huko nchi za nje. Mungu awabariki, aendelee kuwabariki mkikumbuka hii Kenya yetu. Jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili, mimi nataka kuambia wenzetu wale wenye tunakuanga nao kwa kikapu moja. Kikapu moja ni hii ODM. Hii kikapu moja ya ODM tunakuanga karibu counties 42. Nasema Waluya, hata Wakale, Wakisii, Wakamba, tunakuanga kikapu moja kwa ODM. Na ninataka kuambia wenzetu, sababu tumekuwa na wao hapa na nimewasikiza vile wameongea matope yenye wameongea. Naweza sema hivyo, wacha niseme wameongea matope, ni matope wameongea hapa hivi. Sababu ya nini? Huyu baba akishinda kura ama akianguka kura, Waluya, Wakisii, Wakamba, Wacoast, Wapokoti, Waturkana, huwa tunapigia Raila Amolo Odinga kura sisi sote. Si Mjaluo peke yake ndio huwa anasimama anapigia Raila Amolo Odinga kura. Naongea hivi sababu ya nini? Waongee, wakose kuongea, walie, waongee kama watu wenye wanalia. Baba ashachafuka, baba ashajipaka matope, baba ashajichafulia jina. Na tukubaliane na nyinyi, na mukatae mukubali. Sababu ya nini? Leo nikiwa kwa redio nimesikia wana Narok wanalia. Narok, senator wa Narok Ole Kina alisimama na chama cha ODM, lakini saa hii wana Narok wanalia, wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali ya Samoei wa Ruto akiwa na watu wake peke yake, yani Wajaluo. Aje ingia huko na kaunti zingine wale walikuwa wanamuunga mkono kama akina Olekina na wengine wao. Kama Western alienda tu na Oparanya peke yake, lakini hawa wengine wote akina Opiyo Wandayi, huyu ndo huyu finance huyu Mbadi, hawa ukiangalia ni Wajaluo na wengine wao, ameenda na hiyo watu wake peke yake. So Narok wamekasirika na hili jambo, Sababu Raila Amolo Odinga hajachukulia wana Narok County kuwachukulia mtu wao hata mmoja kuweka kwa wale wenye alichagua wakaingia kwa serikali ya Samoei wa Ruto. Hakuna mtu hata mmoja. Kwa hivyo nataka kuambia Raila Amolo Odinga, kama ulisahau wana Narok, wamekataa storia. Leo hii wamesema ya kwamba wamepigia Raila Amolo Odinga kura miaka nenda karibu miaka 30. Na ni wazee ndio walikuwa wanaongea hili jambo. Wamesema ya kwamba ukirudi ground wamehama na wataki mambo yako, hawataki stori zako. Juu wameona wewe ni mtu ambaye wewe ni binafsi, mtu ambaye unajitakia peke yako na watu wako ama na Wajaluo wako. Na mimi ninawaunga mkono kama wana Narok. Mumekonga ndipo wana Narok, mumesema ukweli, sababu yeye tumemuona akitaka kuingia kwa serikali, anatumia hizi kabila zingine, anatumia hizi kaunti zingine. Tunapomfikisha kwenye tunamfikisha, anatutoroka, anatuacha kwa mahewa. Yani tunakosa mwelekezi. Kwa hivyo wana Narok wameongea ukweli yao, na hiyo jambo yenyewe iko na tunaona, tumeona. Nataka kuenda kwa jambo la pili. Jambo la pili, nasikia wengine wakiongea wakisema ya kwamba Ruto akae hiyo mlima, Ruto akae tu hiyo mlima, akae tu hiyo mlima, baba akiwa ndani ya Ruto. Wacheni kujidanganya na munajidanganya. Sababu ya nini? Ruto anatumia baba na anamtumia sio kwa uzuri, anamtumia kwa ubaya. Tukubaliane hivyo, anamtumia kwa ubaya. Anataka akae na yeye mpaka 2026, 2027 Ruto hatakuwa na baba. Na tukubaliane na nyinyi, hii mlima yenye mnapika vita, hii mlima yenye mnaongea saa hii, mkiongea vibaya kwa mlima, eti wapelekewe michere na Ruto, wapelekewe sijui na ndengu na Ruto, hiyo si vizuri. Kwani bila Ruto kupeleka huko michere na machapati na manini na mandengu hawakulangi, huwa wanakula. Kwa hivyo si maongezi mzuri. Na hii mlima sio maajabu 2027, 2032. Wacha tu niseme hivi 2020, 2032. Hii mlima yenye mumeishi mkikonga na maneno, mimi si wa huko, mimi ni Mluya. 2032, 2032 uongozi itarudi mlima, na tukubaliane na nini. Na mimi ninaomba sana nikuwe mzima wakati hiyo ama siku hiyo, uongozi utarudi mlima. Mupende mukubali, mukatae, itarudi mlima. Hii mlima ukiangalia hii Kenya ama hizi counties 47, mlima ni wengi. Sijui mnaposimama hapa mkipika mdomo about mlima, mnajiuliza nyinyi mko wangapi ama mko na kura ngapi? Hilo jambo ndio inafaa mkisimama hapa mnafanya nini? Mnajiuliza. Nataka kuongea kwa Gachagua. Gachagua naye ameongelelewa, hata saa hii wamekosa la kuongea kwa Gachagua. Na mimi saa hii hapa mbeleni nilikuwa ninasema Gachagua ni mbaya, lakini nimekaa na nikaangalia nikachunguza ndani, Gachagua anaweza kuwa kiongozi mkienda kwa njia moja na Gachagua.
Mkisemezana na Gachagua mkuwe kitu moja kwa mambo yenye mumeongea. Gachagua anaweza kuwa kiongozi na ni kiongozi. Gachagua ni kiongozi. Sababu nasema hivyo ni kwa nini? Wengine wanasema Gachagua ni mubaya. Mimi sijaona ubaya Gachagua. Sijaona ubaya Gachagua. Wanaambia Ruto eti hiyo mamlima Gachagua ndio anafanya nini? Anapikanisha huko. Gachagua apikanishi mlima. Gachagua ni mzaliwa wa mlima. Gachagua hawezi hara kwa sahani mlima na ni kwao. Hakuna mtu aharangi kwao kwa sahani akachafua huko. No, Gachagua 100% hako kutetea mlima. Hako kutetea mlima. Na mpaka atetee mlima first ndio atoke nje. Na mtu anateteanga kwao kwanza first ndio atoke nje. Akiunganisha counties hizi zote. Nimesikia mwingine amesema ya kwamba eti Gachagua Ruto juzi alikuwa anahojiwa hapo Sagana na nikamsikiza vizuri. Huyu ni kiongozi mgani ambaye hataki kuulizwa maswali eh? Kiongozi mzuri ni yule anakaa akiulizwa maswali anajibu vile amefanya nini, ameulizwa. Lakini sisi tulimsikiza vizuri kabisa anapoulizwa maswali na hawa watangazaji hawa anahepa, hata hataki kuulizwa. Akitaka kuulizwa anakatia juu, anakatia juu, anakata. Hata hapana, hapana, hapana. Maswali imetosha, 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 imetosha. Hataki kuuliza maswali. Kiongozi mzuri ni yule anakaa aulize maswali na ajibu vile inafaa. Nikamsikiza akasema ya kwamba Gachagua alikuwa anamuomba 10 million. 10 billion. Sijui ni wapi, maana sisi hatujai sikia eti Gachagua alikuwa anaomba Ruto 10 billion, hatujai sikia, tulisikilia kwa Samoei wa Ruto hiyo siku akihojiwa. Na mimi ninasema Gachagua sijui ni nini amekosa. Gachagua ni mtu ambaye ako na pesa. Hata alikuwa anaomba Ruto 10 billion, ndio sasa eti watu wa mlima wamuitikie kumrudisha 2027. Gachagua amekosa nini? Hii Kenya, wacheni tuulizane ukweli. Gachagua ni mtu wa kuenda kuomba Ruto 10 billion eti ndio wamuitikie 2027 kumuunga mkono. Uongo. Hiyo ni uongo na ni uongo. Sisi tumeona Samoei wa Ruto, tumemjua yeye ni muongo kwa kila kitu. Kwa kila kitu yeye ni muongo. Na mienendo yake tumemwona yeye ni muongo. Nataka kuambia wenye wanaongea kwa Salasya na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa ni kiongozi wetu wa Western na ni kiongozi wa wananchi wa Kenya wote. Mumesahau leo hii. Huyu Eugene Wamalwa ndiye alikuwa nyuma ya baba kusukuma baba, ndio baba apate kura ambazo alipata. Eugene Wamalwa alikuwa mmoja wa kusukuma baba akapata kura za kutoka Western. Leo hii nasikia wengine wanatukana Eugene Wamalwa. Wanatukana Eugene Wamalwa na nienda ati wanamuona tu tumbo tumbo tumbo. Hiyo sasa ni nini hiyo? Na ingelikuwa saa hii ni mwingine ndio ameongea kwa Wajaluo. Saa hii ungekuwa umetibuliwa hapa, hata umetolewa macho. Kwa hivyo wengi hao wanapenda kutusi kabila ingine ama kiongozi wa kabila ingine. Mimi nimesikia vibaya sana kiongozi ama mwenzetu kuongea kwa Eugene Wamalwa ati yeye tumbo ya sijui tumbo tumbo. Wamesahau jana hii huyu Eugene Wamalwa ndio alikuwa ako nyuma ya baba 24 hours. Ati upinzani saa hakuna.
Wacheni niambie nyinyi wenzetu, tukiongea hapa kwa mita tujue kile mufikirie kwanza ni nini mnaongea. Hawa wenye mnatusi saa hii, hawa viongozi wengine wenye mnatusi saa hii, akina Martha Karua, akina Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, hawa watu ndo walikuwa, hawa viongozi ndo walikuwa nyuma ya baba, wakisukuma baba, wakisukuma baba akafika mahali alipo saa hii. Kwa hivyo pasipo hawa viongozi ama pasipo hawa Waluhya wa Kisii Kamba, baba angefika hapo hapo haliko saa hii. Kwa hivyo tukisimama hapa tufikirie ni nini tunaongea kwa mdomo yetu, ama ni neno gani tunatoa kwa mdomo yetu. Hawa viongozi wote inafaa tukiongea hapa tuwasifu wote, maana wao ndio walikuwa kielelezo nyuma ya baba. Asante.